Yo, machungwa unakula vitu vya ajabu ajabu. Sasa hivi silagi tu machungwa, nakula mpaka kitu cha ndimu. Ona kitu cha ndimu hicho babu? Ndimu kabisa mzee. Alafu sasa hizi sio story. Nataka ninakula ndimu hii na ing'ata vizuri, nakula na maganda yake bila kutoa mambegu. Sio mambegu kabisa huko mwanangu. Au ni lambe nakula. Nilikunja sura niite mbwa niko nimekaa pale. Nitakuonyesha. Utakapoona nimekaa ile uje uniite mbwa. Hapo nikubwekea.
Unachukua nani? Parachichi.
Amani eti.
Yameshaharibika mambo mengine.
Ndimu inaisha ndimu.
Tena.
Kitu cha ndimu.
Natoa
Kitu chenyewe hicho. Nimekula kingine zingine sana nikasema ili hapa nisije kumalizia lote bila kuonyesha ndugu zangu wa Tanzania.
nilichukua mabichi nimeshangaa vile vitu yameiva leo.
Kitu super hiki. Hii ni limao.
Joto kwenye mfuko. Weka kwenye mfuko hii.
Eh.
Joto.
Wewe ng'ate kubwa kubwa sasa.
Eh, kama mabichi ndo ametunguliwa.
Ndizi
Na leo liisha.
wewe ndizi Ndizi za kuiva? Ah, mbichi. Ile kimenya soda ni tamu.
Limao hilo.
Inatia Weka. Kama nataka kuiva. Mbona wewe darasa zimeiva?
Hapa naweza anifuate taratibu. Ndio nifanye mfano wa kumpa hili moja hale.
Kimenya bado. Hata ziive hivi.
Alafu nampa M5.
Zatuonyesha. Ndizi ilikuwa kali kinoma. Au ulifungia huko siku nzima?
M5 itakuwa ngumu kuzipata hadi kumpa.
Basi basi basi.
Nitakupa 500. Mia ngapi? 500.
Za kuiva ya.
Jamani, yaani 500 ulionyooka haswa ndo nakupa. Nikwambia milioni 5 mimi ni muongo maana yenyewe hata sina. Nakupa 500 ukifanikiwa kule hivi.
Mtu kakuzoa kama zile mayai aliniletea mimi.
Nakupa zima hili lizima kabisa.
Ah, baba.
Alafu nakupa na 500 nzima hapo juu yake. Kana mambo ya machungwa bana. Kila siku unaona nakula kula machungwa tu mpaka nitajua kufanana na machungwa. Nakula ili zaga. Kama unaweza nitafute nikupe ili ule, nikupe shilingi 500 nzima. Machungwa bana.